Mheshimiwa Spika, tunatekeleza miradi mikubwa mingi, lakini mradi ambao kwa kweli Watanzania tungependa wote kujivunia ni mradi wa Julius Nyerere. Tunakwenda vizuri. Tumeeleza kwenye kitabu kwamba tumefikia asilimia 52, lakini ukienda kule site unaweza ukadhani tumefikia asilimia 80 na kitu. Kazi inakwenda vizuri. Niwahakikishie Watanzania na waheshimiwa wabunge kupitia bunge hili tukufu, mradi huo unakwenda kukamilika ndani ya wakati. Nilizungumza sio siku nyingi zilizopita kwamba hivi karibuni Novemba mwaka huu tunaanza kujaza maji bwawa. Ni kweli, kuja kufika tarehe 15 Novemba mwaka huu tunaanza kulijaza maji bwawa letu. Na sisi siku hiyo wachache wetu itakuwa ni siku ya sherehe. Kwenye mabwawa kama hayo huwa kuna hatua kubwa mbili. Ya kwanza siku ya kujaza bwawa, na ya pili ya kuchaji umeme unapokwenda kutumika kwa wananchi. Na niondoe wasiwasi ndugu zangu wananchi na waheshimiwa wabunge, tutalijaza mpaka kufikia tarehe 25 Aprili mwakani, bwawa letu litakuwa limejaa maji ya kuanza kuzalisha umeme. Na kama nilivyowahi kusema, kuja kufika tarehe 14 Juni mwakani tunaunganisha kwenye gridi ya taifa, tunawasha transformer na wananchi wanaanza kupata umeme. Ni jambo ambalo nimeona niliweke wazi leo.